69 Media Exclusive Update.
Okay, tuko hapa na moja kati ya madirectors wakubwa kabisa nchini Tanzania, Faridi Uwezo. Tupo naye hapa, amekuja kuhudhuria kwenye siku ya kihistoria ikiandikwa hapa Tanzania.
Naam. Sawa.
Kwanza maandalizi tu ya siku ya leo na kuwaenzi watu ambao sisi tunawakumbuka kutengeneza picha kubwa sana kwenye tasnia zetu za filamu na muziki, utangazaji. Wewe unalionaje?
Naliona ni jambo zuri sana na ni jambo kubwa sana kwa sababu ukizingatia kuna wasanii wa sasa hivi na wasanii wa zamani, ambao wasanii wa zamani wao ndo walianzisha hichi kitu kwa fikra kubwa ili sanaa iendelee kuwa kubwa, wakawakuta watoto na wakawakuta ambao wengine wapya kabisa hawajui, hawana hata idea ya kufanya kitu, lakini wao wakawafanya kwamba tunaweza na sisi tukawa waigizaji, tukawa waimbaji. Hivyo ni kitu kikubwa sana kuwaenzi na kuwakumbuka.
Okay. Sasa hivi wewe ndio upo on chat kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye tamthilia, mafilamu na nini, unafanya vizuri na way back ulikuwa unafanya na watu kama akina Kanumba, kama sikosei. Leo tunawakumbuka mtu kama Steven Charles Kanumba. Wakati unafanya naye kazi tunawakumbuka leo, tatu tumkumbuke. Wewe una kumbukumbu yako nzuri kabisa kwa Kanumba ilikuwa ni ipi?
Kumbukumbu yangu ya ambayo naikubali, yani mpaka leo nikiona hata picha yake namkumbuka sana, kwa sababu nishawahi kufanya naye kazi, nishawahi kukaa naye, ashawahi kunishauri, kunifundisha kuhusu industry, umeona. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema nakikumbuka, kuna siku tulikuwa tunashuti Uncle JJ, akaniita pembeni.
Yeah.
Tulikuwa tumeshuti, sasa kuna ule muda wa mapumziko wa kula, akaniita yeye kama yeye, akaniambia, Faridi mdogo wangu, nakuona mbali sana kwa sababu nimefanya kazi na wewe, lakini na hichi kitu nakwambia, kama utaendelea kuwepo duniani na kuendelea kufanya hizi kazi, basi wewe utakuja kuwa DOP mkubwa na utakuja kuwa gumzo ambaye DOP ambaye anajulikana. Unajua ma DOP wengi wako nyuma ya kamera na hawa wengine hawapendi ile kujionesha, wengine hawapendi ile, lakini wewe utakuja kuwa maarufu, DOP maarufu hasa kwenye industry yetu ya Bongo Movie. Na kweli nimeliona hilo kwa sababu alinishauri fanya hichi, fanya hichi ili ufike hapa, ufike hapa. Ya, namkumbuka sana.
Hivi kinatakiwa nini hasa ili mtu anapoondoka hapa duniani akumbukwe? Yaani leo tunakumbuka wasanii wengi wa maigizo. Kipi hasa tunafanya tunawakumbuka hawa ambao wameondoka?
Hasa tunawakumbuka kwa alama ambao wameiacha. Umeona? Alama ambao wameiacha. Nikisema labda katika upande wangu mimi wa Bongo Movie, yani Kanumba siwezi kumsahau kwa sababu amefanya makubwa na nahisi kama angekuwepo mpaka leo basi kuna vingi zaidi vingetokea, kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza na ndo producer wa kwanza ambaye alivuka mipaka, yani kutoka Tanzania kwenda sehemu nyingine na kufanya kazi na watu. Kuna wengine walikuwa wanaogopa na maproducer wengi walikuwa hawanaamini kabisa hatuwezi kumpata msanii yule, lakini yeye alijaribu, kwa hiyo kaacha alama kubwa sana. Yani sijui nimzungumziaje Kanumba. Yani ndio maana hata kila siku nikiwa seti sisiti kumkumbuka na kuwaambia wasanii, da, huyu mwana alikuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu sijui yani angekuwa wapi sasa hivi kwenye industry kama hichi tunavyokifanya. Yani Kanumba ana alama kubwa sana.
Basi asante sana kwa muda wako na nakutakia kila laheri kwenye siku ya leo kwenye kuwakumbuka hawa ambao wametuondoka.
Shukran sana.
Okay, shukrani sana.
69 Media Exclusive Update.